Kenya hii? Si nguo ni mtumba kama nguo ni mtumba ni nguo kama nguo ingine. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Namwambia mzee wa kitendawili, punguza madharau kidogo. Hata sisi ambao tumevaa mtumba, sisi ni Wakenya. Nasikizeni watu wa Kakamega, wacha mimi nisimame hapa mbele yenu. Si nyumbani ni hapa chini? Si mimi ni jirani wenu? Hapa mimi nimelelewa na mitumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko shida gani? Wewe mtu wa Kakamega, nataka nikuambie, msikubali hawa watu watuuzie madharau. Msikubali hawa watu wasidunishe ati sisi hatuna maana kwa sababu hautoki kwa jamii hii ama familia ile. Mimi nataka niwaambie, wewe mtu ya Kakamega, tazama mimi William Ruto. Wewe hata kama umevaa mtumba leo, siku moja, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, utasimama mahali nimesimama. Na hata kama wewe utasimama, mtoto wako atakuja kusimama hapa mahali nimesimama. Nyinyi mnanielewa? Tafadhali bwana, msikubali hao watu watuuzie madharau. Kenya si ya mtu mmoja ama wawili ama watatu. Kenya ni yetu sisi zote. Na mwaka huu hawa majamaa wakizidi, tutakutana na wao kwa debe, alafu watatuambia kama kuna kura imevalishwa mtumba. Kwani pale kwa debe kutakuwa na kura imevalishwa mtumba? Si kura ni kura? Ama mnasemaje? Kakamega tumeelewana? Kakamega tumeelewana? Tutakomesha ya watu wa madharau? Mtasema tutawakomesha? Tutawakomesha. Jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kakamega, tumekubaliana, akiwemo huyu shujaa wenu Khalwale, huyu Khalwale huyu, akiwemo huyu Malala, tumekubaliana ya kwamba hakuna mtu tena atauza mali yake ili aende alipe malipo ya hospitali. Tumesema tutakuwa na bima ambayo itasimamia matibabu ya Wakenya wote, na kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Wale mnalipa shilingi 500 kila mwezi, tumesema tutapunguza ije shilingi 300. Na wale ambao hamna uwezo kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya awe na bima, aende hospitalini atibiwe, na bima ya afya ilipe gharama ya hospitali, wewe uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Kakamega tunaelewana? Kakamega tunaelewana jameni? Ndio tumekuja hapa kuuliza kura yenu, ndio tuweze kuunda hii serikali pamoja na nyinyi Kakamega. Mtatupatia kura zenu tuunde hii serikali pamoja tarehe 9 mwezi wa 8. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja na kura zenu. Tumekubaliana jameni? Kakamega tumekubaliana, na msikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Si mumesikia ule jamaa wa kitendawili ameanza story ile kawaida. Oh, Chebukati. Oh, IEBC. Oh, register. Oh, form sijui 34 ngapi. Hiyo ni njama ya kukataa matokeo ya uchaguzi, kwa sababu tayari ameona hii Kenya Kwanza imeponyoka na hii uchaguzi. Ni kweli ama si kweli? Sasa nishamwambia mzee wetu wa kitendawili, please babu, tafadhali bwana, wacha story ama ni aje? Wewe mzee, wewe mzee wetu tunakuheshimu, lakini mwaka huu hatuwezi kukuruhusu utoe fujo. Hakuna kung'oa reli, hakuna kufanya maandamano, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi direct mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Kwani nyinyi watu wa Kakamega mnataka huyu mtu ang'oe reli? Mnataka alete fujo? Mnataka apange maandamano? Mnataka aumize wananchi? Si tumfungie virago aende nyumbani? Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Wangapi wanakubaliana na mimi tumpeleke aende nyumbani? Mimi nataka niwaulize.
Si hii mtu ya kitendawili ametuhangaisha jameni. Si mnajua alihangaisha Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet. Ndio huyu amekuja hajielewi. Hajui nani alimpigia kura, hajui nani hajampigia kura. Ile mpango yake ya Big Four imezama. Bei ya unga imefika 230. Bei ya mbolea imefika 7,000. Huyu jamaa amekoroga Uhuru, hajamkoroga? Si amemuweza? Mpaka ile mpango ya Uhuru imepotea. Legacy saa hii Uhuru anaenda nyumbani na bei ya unga 230. Ni kweli ama si kweli? Hata ile mtu yake mwingine Kalonzo, si kitendawili amemzungusha pia. Mara anamfanya nini? Si huyo mtu alimsupport 10 years. Si alimsupport 2013. Kalonzo akamsupport 2017. Ikifika 2022 anauliza Kalonzo, "Jina yako ni nani?" Ama hamukusikia? Sasa akamwambia huyo Kalonzo ati aende interview. Si alimfanyisha interview? Sasa Kalonzo ameenda interview. Anafika, "Ehe, jina yako?" "Kalonzo Musyoka." "Uko na kitambulisho?" "Eh, niko na kitambulisho." Ni madharau, si madharau bwana? Ni madharau, si madharau? Si huyo mtu amehangaika? Maajabu. Unajua mwisho ilifikia wapi? Mwisho mtu ya kitendawili akamwambia Kalonzo, "Umeanguka interview." Sasa unashangaa huyu Kalonzo senior counsel, mtu amekuwa vice president, ameanguka interview. Si hiyo ni maajabu ya Musa? Ndio unaona siku hizi Kalonzo kichwa nywele imeisha kwa sababu ya kuteswa. Huyo mtu ametesa Kalonzo, hajatesa Kalonzo bwana. Mnataka huyo jamaa aendelee kutesa watu? Si munisaidie tumupeleke nyumbani awache kutesa wananchi wa Kenya. Kakamega mtanisaidia? Kakamega mtatusaidia? Tupeleke mzee ya kitendawili nyumbani aweze kuhangaisha watu. Hebu nione wale wanasema mtatusaidia jameni Kakamega. Tunaelewana? Tunaelewana? Mwisho, mimi nataka nimwambie mdosi yangu Bwana Uhuru Kenyatta, my friend Mr. President, sisi ndio tulikusaidia upende usipende. Wewe umetutesa miaka 5, umetuhangaisha, umetusukumia DCI ametuhangaisha, umehangaisha wale marafiki zangu wote, umeharibu project zote ambazo zilikuwa kwa mahali ambapo wewe hutaki ziwe. Bwana Rais, tunakuomba kwa heshima, sisi ni watu waungwana, we have no problem with you. Tunataka uende nyumbani upumzike polepole, hatuna shida na wewe. Mimi ile kitu nakuomba Bwana Rais, kwa sababu wewe, mimi nilikusaidia nikasimama na wewe. Huyo kitendawili unajaribu kutusukumia, acha kupigia kura hata siku moja, acha kuunga mkono hata siku moja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So Bwana Rais, wacha kutukasirikia. Tumekubali wewe unaweza kwenda kufanyia kampeni huyo jamaa wa kitendawili, no problem, unaweza kwenda kumfanyia kampeni, lakini tafadhali Rais, msitumie machief na wafanyikazi wa serikali kuvuruga uchaguzi wa Kenya, kwa sababu leo kuna mikutano ya usiku, kuna mikutano ya machief, kuna mikutano ya wafanyikazi wa serikali, na wanalazimishwa ili kuhujumu, ili kuharibu, ili kuvuruga uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nataka niwaambie machief na wafanyikazi wote wa serikali, nyinyi machief, msikubali watu ambao wanaenda nyumbani in the next one week kuharibu kazi zenu. Msikubali kutumiwa kuharibu uchaguzi wa taifa letu la Kenya. Msikubali eti mnapatiwa pesa ya kuajiri watu sijui 30, 50 watakaovuruga watu kule kwa ma polling station. Sisi tunawaambia machifu wetu, nyinyi ni wafanyikazi wa Wakenya wote.
Bila ya kujali mirengo ya siasa ama dini ama rangi ama kabila. Na serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha ya kwamba kazi ya kila mfanyikazi wa serikali kutoka chief mpaka yule mkubwa, kazi zao zinalindwa na katiba ya Kenya. Hakuna mtu atawadhulumu, na hata hawa watu wakiwafuta kazi, mimi nawaahidi tarehe 10 tutawarudisha kazi na tuwapatie promotion. Tumekubaliana bwana Kakamega, tumekubaliana. Jameni, Kakamega, nimekuja kuomba kura yenu please. Tafadhali bwana, please. Naomba kura yenu tafadhali. Si hawa watu wa handshake wamenihangaisha. Tafadhali munipatie nafasi ninyoroshe hii dunia. Tafadhali watu wa Kakamega, mtanisaidia? Mtatusaidia? Mimi na Omwami Musalia na Omwami Weta, si mnajua tumekubaliana ya kwamba hii serikali tutagawana na nyinyi? Mmekubali hivyo? Si unajua kitendawili, ati kitendawili amesema ati atapatia mtu wenu mmoja waziri. Nyinyi watu wa Kakamega, hata mkipiga hesabu waziri mmoja na serikali 30%, wewe ukifanya hesabu, si ile mtu ya kitendawili anawabeba ufala? Si anawabeba ufala? Ati waziri ngapi? Moja. Sisi tumesema hapa hii serikali 30% ni yenu watu wa Western, mtajua vile mtafanya. Mnataka tugawane serikali ama mnataka waziri moja? Tugawane serikali ama mnataka waziri moja? Tugawane serikali ama mnataka waziri moja? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Huyu Musalia kwani hawezi kuendesha serikali? Anaweza ama tumesign? Si huyu jamaa ndiye atakuwa anaendesha serikali? Sasa nyinyi watu wa Ingo mnatakaje? Nyinyi watu wa Ingo mnatakaje? Nyinyi watu wa Ingo mnatakaje? Nyinyi watu yaani nyinyi mnataka huyu mtu awabebe ufala ati wawaambie ati waziri mmoja? Tumekubaliana? Tumekubaliana huyu Malala kwa mapenzi ya Mungu tunamwombea kura awe gavana wetu. Huyu Malala anatosha ama hatoshi? Huyu Cleo anatosha ama hatoshi? Huyu Cleo anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Cleo jameni, nione kura ya Cleo. Na huyu Boni Khalwale bullfighter. Huyu bullfighter anatosha ama hatoshi? Huyu bullfighter jameni anatosha ama hatoshi? Si huyu jamaa atakuwa seneta wetu? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, kuna kitu ya Kakamega itapotea huyu jamaa akiweko? Itapotea kweli? Hata kule Nairobi si atatetea nyinyi? Tuko pamoja? Mtatuunganisha na huyu mjumbe wetu huyu bwana Profesa Hainga. Eh? Huyu Hainga profesa anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Profesa Hainga hapo. Na huyu mama Anganyi, wewe mama simama hapo. Huyu mama Anganyi tuko naye hapo na tuko na daktari. Wapi nduru ya Khadija Nganyi jameni? Na huyu daktari je? Huyu daktari Koni Lusweti. Wapi nduru ya huyu mama? Mtatupatia mama moja kati ya hawa afanye kazi na sisi? Hebu nione kura zenu jameni, watu wa Kakamega. Na wabunge wale wengine wote mtatupatia jameni. Na ule Rashid Echesa ako wapi huyo mtu? Wapi Rashid? Rashid anatosha ama hatoshi? Rashid anatosha ama hatoshi? Wapi Rashid wewe? Wacha kukaa pembeni. Uko sawa? Huyo jamaa anatosha kabisa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wacha nimuite kwa heshima. Wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Omwami Musalia.